Bwana, miongoni mwa dabi ambazo huwa zinanongwa kweli kweli na huwa zinaibua maneno ya hapa na pale na kuleta sintofahamu baada ya mchezo kumalizika ni pamoja na dabi ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya dabi ya Kariakoo ambayo inawakutanisha miamba wa soka hapa nchini Tanzania kwa maana ya Simba Sports Club pamoja na Da Young Africans. Bwana, na leo siku ya Jumamosi tarehe 19 mwezi wa 10 kulikuwa kuna gemu ambayo ilikuwa inawakutanisha miamba hawa katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa hapo nyumbani wakiwakaribisha Da Young Africans, na ikumbukwe kabisa ni mechi ya mwendelezo wa ligi kuu ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya ligi ya NBC Premier League, na mchezo umeweza kumalizika kwa wekundu wa Msimbazi Simba kukubali kichapo cha goli 1-0 ama goli 1-0, goli ambalo wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kujifunga wao wenyewe kwa maana ya mchezaji ambaye anacheza namba 2 kwa maana ya upande wa kushoto kama beki kwa maana ya upande wa kulia kumrazi, beki huyu Kelvin Kijili kuweza kujifunga kunako kipindi cha pili. Bwana, na ni baada tu ya makosa ya golikipa wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa maana ya Musa Pimpin Camara kuweza kurudisha mpira ambao ulikuwa umekwisha kutoka tayari, na ndipo mchezaji wa Young Africans Maxi Mpia Nzengeli akaweza kupiga mpira ambao ulipelekea wekundu wa Msimbazi Simba kujifunga goli kunako kipindi cha pili. Na miongoni mwa watu ambao wameleta sintofahamu baada ya mchezo huo kumalizika ni pamoja na mjumbe wa kamati ya usajili wa Simba Sports Club na mshauri wa Boss Mohamed Dewji Crescentius Magori, ambapo ameweza kuleta sintofahamu baada ya kuweza kutoa lawama kwa golikipa wa wekundu wa Msimbazi Simba Musa Pimpin Camara, wengi wakiweza kumwita Spider-Man. Na hii imetokea baada ya Musa Pimpin Camara kuweza kudaivu na kuweza kurudisha mpira ambao ulionekana kama tayari umekwisha kutoka, hali ambayo ilipelekea kusababisha goli ambalo wekundu wa Msimbazi Simba walijifunga wao wenyewe. Na bwana, miongoni mwa wachambuzi ambao ni nguli kweli kweli hapa nchini Tanzania, hapa tunamzungumzia Edo Kumwembe aliweza kumjibu kiongozi huyo wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ni Magori na kumwambia kwamba kumlaumu Kayoko naweza kuelewa, lakini attacking your own player katika public like this, kwamba akimwambia kwamba kama kiongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba alipaswa kumlaumu refa ambaye alichezesha game hiyo kwa maana ya Ramadhan Kayoko, lakini sio kumshambulia mchezaji wake kwa maana ya Musa Pimpin Camara ambaye ni golikipa, na kiongozi huyu amepeleka lawama zote kwa golikipa huyo. Bwana, na baada ya Edo Kumwembe kuweza kumwandikia ujumbe huo kiongozi huyo wa wekundu wa Msimbazi Simba, bwana, kiongozi huyo naye akaona isiwe tabu, akaweza kumjibu Edo Kumwembe na nukuu kama alivyokuwa ameandika hapa, anasema kwamba Edo, najua umefurahi. Golikipa wa hadhi ya Camara anawezaje kurudisha mpira ndani wakati anajua hayuko golini? Kwa nini asiusukumize nje ili iwe kona? Hata golikipa wa sekondari hawezi kufanya hilo kosa. Dunia hii hakuna kinachofichika, tutajua kila kitu. Bwana huyo ni kiongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba Crescentius Magori, ambapo amepeleka sana lawama zake kwa golikipa wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini ukiangalia kwa namna moja ama nyingine kiongozi huyo wa wekundu wa Msimbazi Simba hajafanya jambo la kiungwana kabisa, kwa sababu tunajua kabisa mpira ni mchezo wa makosa, na unapofanya makosa ndipo mwenzako anapata muda wa kuweza kukuadhibu. Kwa hiyo ni makosa ambayo pia wangeweza pia kuyapeleka kwenye benchi la ufundi na ikajulikana njia sahihi ya kuweza kutatua suala hilo, lakini sio kutoka public kama alivyoambiwa na Edo Kumwembe na kuweza kumwataki kwa maana ya kumshambulia mchezaji wake huyo Musa Pimpin Camara. Hii pia inaweza ikamwathiri mchezaji kisaikolojia kwa namna moja ama nyingine. Bwana, ni hayo tu ambayo nilikuwa nimeweza kukuandalia siku hii ya leo, lakini cha msingi tu kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, ni jukumu na ni jambo la heri sana kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi tu ni kubonyeza tu maandishi yaliyoandikwa subscribe, na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na mimi kazi yangu ni moja tu, kukuletea zile taarifa ambazo zitaendelea kujiri katika upande wa kimichezo. Bwana, mpaka kufikia hapo mimi sina.